Jina la Kigelegele wa Yanga limekuwa maarufu sana hivi karibuni tangia ambapo wameanza kufanya kile anachokifanya mpaka sasa. Mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC umetamatika kwa sare ya 2-2 wakitoshana ubavu kwa namna hiyo. Niko na Kigelegele wa Yanga, tunazungumza ni kile ambacho atanipa mchanyato wake mwanzo mpaka mwisho. Kwanza pole.
Pole nini sasa?
Pole ya draw.
Ndio mpira. Sasa hivi sisi tumeshatoka huko kwa malalamiko haka. Yaani sisi sasa hivi tumeshakomaa kisoka. You understand what I'm talking about?
I'm understanding.
Yes, of course tumeshakomaa sasa hivi. Kwa hiyo mpira una matokeo matatu: kupata, kukosa, kusuluhu. Sisi leo tumesuluhu pwete ya pwete, na angalia nimesuluhu na timu ya aina gani. Nazidi kusonga mbele. Kinachoangalia funika kombe, mwanadamu apite, tusepe na kijiji, na tunaendelea kusepa na kijiji.
Samahani sana nimekuletea mgeni.
Hawa bana.
Usijingatengate. Hii game ilikuwa ya wazi, Azam FC tuko nashinda.
Kwa hiyo
Ila hawa jamaa ni chupri chupri. Leo hii mshukuru Mungu, mko home, kilichowabeba mchezea kwao. Mcheze amalizia yeye, usimsaidie. Kama hajui atuambie mchezea kwao.
mbona natumia nguvu sana kama makilikili?
Mchezea kwao.
Beauty, beauty. I'm Young Africans.
Sawa, hivyo hivyo beauty beauty.
Beauty, beauty.
Na hiyo beauty beauty yako sema mchezea kwao.
Beauty, beauty. Kwani tunalima hapa?
Mchezea kwao.
Hapa tunalima mbona vipi unacheza ngoma za asili?
Mchezea kwao. Mchezea kwao. Mchezea kwao.
Kaka hapa mjini. Ka.
Sasa mbona unakwepa swali?
Okay, tu tufanye hivi.
Mimi nashangaa.
Tuliweke sawa. Mchezo umeisha kwa sare ya 2-2, si ndivyo? Nataka kufahamu Azam FC iling'aa sana wapi? Alafu Kigelegele akujibu.
Azam FC imeng'aa katika kumiliki mpira. Azam FC imeng'aa katika umiliki mpira, imeprocess, imeonyesha mashambulizi hatari, imecheza kwa kiwango kikubwa kutokana na kwamba Azam FC iko na wachezaji ghali, wachezaji wenye kuwa na profile kubwa, wenye CV kubwa. That's why mchezo tumeumiliki. Kubali kataa, acha ushabiki wa unazi. Game Azam FC tumeimiliki na tuko na stahili ushindi, lakini mchezea kwao basi.
Yao yao jeshi.
Kweli jeshi.
Iko hivi. Unajua hawa ndio maana unaweza ukajiuliza huyu vipi ana tatizo gani? Sio kwamba ana tatizo. Ndio hivyo tu, sijui amejaliwa. Unajua vipaji Mungu katoa vingi. Huyu nguvu nyingi anaongea. Iko hivi. Sisi Young Africans tulikuwa tunacheza mpira wetu hivi vile vyetu vyote vyote, no kampa kampa tena, unasikia kule Fei Toto mambo wa mambo wi. Kwa hiyo kilichotokea sisi hawa, kilichowabeba wao ni kwamba kwanza walikuwa na stress, kama sio stress kama majirani zao wanavyoongeaga, walikuwa na stress, wamefukuza kocha na wameingiza kocha mpya. Kwa hiyo wachezaji wao walikuwa wanatumia yani energy nyingi sana ili waweze kumshawishi kocha mpya aweze kupata, yani kila unajua pale lazima umshawishi kocha mpya. Kwa hiyo unavyomshawishi kocha, mkitoka pale anaona the friend is can is good, can answer at the kikosi hizi. Yes, I see there, sijui nani nani, sijui sabuni, sijui nani. Wewe mchezaji atakuwa sabuni bana. Oh, sijui mbombo mbombo, ka toba ya rabi. Unaona, kwa hiyo walikuwa wanatumia nguvu nyingi sana kupitia kipengele hicho ndio don't touch me.
Oya, oya, oya.
Why are you touch me?
Unachotaka unataka upelekee ugomvi. Kigelegele unataka ugomvi. Haka kajamaa nitakazaba. Ndakumamata makofi.
Vyote vyote.
Usiniambie buti beauty beauty.
Vyote vyote.
Peleka kwenu.
Tumalizie. Man of the match kwako.
Man of the match, yani bila hata kupepesa macho baba Faisal mtoto Abdalla, unaambiwa Zanzibar wana vitu vitatu. Wana dini, bahari na Feitoto. Full stop. Kwa hiyo yule mtu ndio unaona, usimuone huyu sura yake hapo kasema yani ndo alivyo.
Oya, oya, mbona oya.
Okay, nimekuelewa.
Unataka ugomvi, unataka ugomvi.
Vyote vyote.
Amna, usiniambie mimi beauty beauty.
Vyote vyote.
Usiniambie mimi ndio naumia.
Vyote vyote.
Mimi nimemaliza lakini.
Mimi ndio naumia. Beauty beauty.
Don't touch me.
Usiniambie ki beauty beauty beauty.
Unaniumiza.
Bana, hawa ni mashabiki wa Young Africans pamoja na Azam FC.
Unakuumiza vipi? Wewe angalia bana. Kigelegele ndakumamata makofi.
Umesikia hichi ambacho kimeendelea hapa.
Ndakumamata makofi kabisa.
Hisia zao zimetolewa kwa namna moja ama nyingine. Mchezo ni Young Africans dhidi ya Azam umetamatika kwa sare ya 2-2.
Kigelegele unajua tuheshimiane kabisa.
Tumemaliza hivyo. Wakati mwingine tena,
Ndio nakwambia tuheshimiane.
Vyote vyote.
kwa heri.
Usiniambie mimi beauty beauty.
Ni cha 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 na laptop. Sasa hao wenzetu hao sijui wamekulia wapi, unaweza kupigana.
Wewe mkulia na laptop wapi na wapi? Wewe mkulia wapi na wapi? Nyambese, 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 Nyambese.
Beauty, beauty, beauty. Don't touch me, utanichafua na milangi yako yote utanichafua.
Wewe mniangalie vizuri. Nani amchafue mwenzake?
Don't touch me.
Angalia hii suti, nani amchafue mwenzake?
Suti ya mchongo.
Hem, niangalie vizuri wewe.
Suti itakuwa hii bwana.
Nani bosi mchezaji?
Sitaki bwana.
Bosi mchezaji.
Make kwanza hapo ncheka au nishacheka?
Angalia.
Basi nitacheka siku nyingine samani.
Azam na Yanga sio?
Mfuate yule.
Nani?
Huyo.
Wewe umepata suluhu kwangu mimi ndo nitakao shukuru Mungu.
Wewe ndio shukuru Mungu.
Kwa lipi? Kubebwa na nini? Sio clear penalty. Nani? Nani? Wewe nimekupiga nje ndani. Wewe shukuru Mungu suluhu.
Yaani wewe ndio ushukuru.
Wambereko, Arajiga, nani wewe? Nani una timu gani? Una timu gani? Unamjua Tapedinho au unamsikia tu? Hauna shule, hauna beki, hauna nini? Mipango tu. Mipango yako nje ya uwanja. Unajua mipango yako nje ya uwanja. Lakini nakwambia utarudi Chamazi na
Shabiki mandazi huo.
Naomba tuzungumze draw dhidi ya Young Africans leo ni imekaaje kwenu kama mashabiki wa Azam?
Kwetu sisi mashabiki imetumwa kwa sababu hii wamebebwa. Hii sio sare, hii walikuwa wameshakufa. Tunaomba mashabiki, tunaomba hawa waamuzi wasio wanakuja na matokeo uwanjani. Waache timu zipambane. Vijana wanapambana, mwisho wa siku unakuja unapata tu la bure. Dube yule pale kawekwa kwenye penalty area. Refa bado, yani refa yuko pale anapeta. Nini sasa hiyo?
Moja ya matukio ambayo limekuumiza roho la kubebwa ni lipi?
La kupewa ile penalty ya bure. Ile mimi imeniumiza. Dube ameangushwa pale kwenye penalty. Lakini refa akafanyaje? Kachuna. Yule pale kaguswa tena ukuta yale kajikwaa mwenyewe. Bado refa kaweka mpira kati. Penalty.
Wanachamanzi mmeonekana kuja na morali kubwa sana hii.
Sisi inatuuma kwa sababu gani? Hawa marefa wanakuja na matokeo. Waache timu zipambane. Kwa nini wasipambanie timu? Waache timu zipambane. Sisi inatuuma kwa sababu gani wapambaniwe?
Unamzungumziaje Kipe hii leo?
Kipe yuko vizuri. Sisi sio Kipe tu, wachezaji wetu sisi wote wako vizuri. Shida sisi marefari ndio wanyonyaji. Sisi hatuna marefari Tanzania.
Fiston Mayele leo hajatetema mbele yenu. Ni kwamba mna ukuta mzuri.
Wapi? Yule inatakiwa atatetema wapi? Atatetema Chamanzi. Yule hawezi kutetema, labda kwenye timu za kijiji ndo atatetema. Yule atatetema KMC, sio Azam.
Neno moja kwa uongozi kwa ajili ya kocha mpya ambaye kapewa mkataba.
Kocha mpya wa kwetu sisi. Sisi tunamwombea tu kila laheri, aje atutumikie timu yetu, tusonge mbele. Sisi upande wa beki naweza nikasema kuna mabeki wawili walikuwa wanakatika. Kwa mfano kama Daniel Amo na Bruce Kangwa. Kidogo wale ndio walikuwa wanafanyaje, wanakatika hapo. Kuna kipindi kama lile goli la kwanza amekabia macho. Sawa. Hata goli la pili kuja kuangalia, kwa sababu magoli yote yale yanafanana. Yote ina maana kuta uzembe wa mabeki pale katikati Daniel Amo. Kwa sababu pale ndio anapata sana shida. Golikipa alikuwa eneo sahihi. Kwa sababu golikipa ule mpira alijua kabisa yule nani Daniel Amo anafanyeje, anauzuia. Kwa sababu yeye mwenyewe amekuja kushtukia tu mpira unapita kwenye nini? Ina maana ile kuruka kama vile tu ni ushahidi. Lakini wale kwa wamemzinga mbele hawezi kuona, ataonaje na mpira umepigwa chini? Magoli ndio maana nikwambia hivi, magoli ukiangalia magoli asilimia kubwa yote yanafanana. Yote system ile ile, mabeki wanakabia macho. Kwa msimu nafasi ya ubingwa upo, lazima tuchukue ubingwa. Yaani hata marefa wafanyaje, lakini huu ubingwa lazima tuchukue.
Majirani!